Jina langu naitwa Ansila Mkude, mimi nimezaliwa Mang'ola, wilaya ya Karatu, mkoa wa Arusha. Mimi ni mfamasia, nafanya kazi duka la dawa. Kwanza, mi napenda sanaa tangu nikiwa shule, lakini pia ilikuwa ni ndoto yangu kuwa mtu mkubwa duniani kupitia sanaa. Ndio maana nimekuwa nikionyesha juhudi kubwa katika sanaa. Lakini pia kitu cha pili, nimeona sanaa inaweza ikanitoa, lakini pia ninaweza kuifikia jamii yangu kupitia sanaa, tofauti na kitu ambacho ninakifanya. Okay, kwanza kabisa nina watu ambao nilikuwa nawatazama. Nilikuwa natazama kazi zao, walikuwa wanafanya nini. Zile kazi mimi zilinishawishi kutaka kuingia na mimi huko. Mtu wa kwanza, mimi nilikuwa namwangalia mama Irene Uwoya, nikaona ni mtu ambaye ananivutia na mimi nikatamani kuwa kama yeye. Lakini pia jambo la pili, nadhani ni kipaji ambacho ninacho tangu nikiwa mdogo. Maana tangu nikiwa shule nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu ambavyo vinahusiana na sanaa, nikaonekana ni mtu ambaye naweza kufanya. Kuna utofauti mkubwa kupitia dawa. Kwanza kupitia dawa kuna watu wanasaidika vizuri kwa sababu maradhi yamekuwa ni mengi. Lakini kupitia sanaa kwanza lazima utaikomboa jamii yako kwa kuelimisha, kwa sababu lengo na madhumuni ya sanaa ni kuelimisha jamii husika ambayo upo. Kwa hiyo watu wakikutazama ukiwa unafanya vitu tofauti tofauti, lazima wataendelea kuvutiwa na wewe, lakini pia kuna vitu utajua kabisa hivi vitu vinafaa kufanyika, lakini hivi vitu pia havifai kufanyika kwenye jamii. Okay. Changamoto ambazo nakutana nazo ni muda, kwa sababu muda ambao natakiwa kuwepo ofisini kwa ajili ya kuonana na wagonjwa ni muda pia ambao natakiwa pia nikashuti. Kwa hiyo unakuta muda inakuwa ni changamoto, kwa sababu ukishakuwa location kuna uwezekano mkubwa wa kutumia siku nzima kwa kitu kidogo sana. Lakini pia muda huo huo natakiwa pia niwe ofisini kwa ajili ya kuona watu ambao natakiwa kuonana nao kwa sababu ya kuwapatia dawa na matibabu mengine madogo madogo. Changamoto ambazo napata kwenye familia ni changamoto nyingi sana, kwa sababu unajua mzazi anatamani akikuuliza upo wapi, ukamwambia nipo location, atakwambia location unafanyaje, hebu nitumie nione umefanyaje. Sasa unakuta umeenda location afu kazi haijatoka miezi 3 hadi 6, afu mzazi anakuambia wewe kila siku unaniambia unaenda kwenye mazoezi, alafu mbona sioni unachokifanya? Hiyo ni changamoto kwa sababu unakuta mzazi anatamani kuona umefanya nini kwa muda ambao yeye amekuuliza, bila kujua kwamba kuna vitu vingine vinahitaji muda wa kusubiri. Lakini pia changamoto namba 2, kwa sababu wazazi wamenielekeza kwenye ndoto za kuwa mfamasia, hawataki nijihusishe na sanaa, kwa sababu wazazi wetu wanaamini kwamba ukishajihusisha na mambo ya sanaa, kwanza lazima utakuwa binti mwenye tabia chafu, kwamba wanaofanya sanaa watakuwa wanafanya vitu vya ovyo. Kwa mfano wasanii wanavovaa, inakuwa wazazi hawapendi. Yaani mimi sidhani kama kuna mzazi ambaye anatamani mtoto wake avae nguo ipo juu ya magoti, miguu yote ipo nje. Hamna. Lakini jambo lingine, mzazi anatamani kuona mtoto wake akifanya kitu ambacho kinaonekana kwa muda ambao anautaka yeye. Kwamba binti yangu yupo Karatu, anafanya jambo hii na hii na hii, nataka nione. Lakini pia kitu kingine, Kwa upande wangu ni masuala ya kiimani. Mimi ni msabato. Sasa mzazi aliokulia kwenye maadili ya kiadventista ukamwambia leo wewe ni msanii, atachanganyikiwa. Atakwambia msanii gani ambaye ana... Unajua wazazi wanaamini kwamba wasanii hawafanyi ibada kwa sababu ya mazingira ambao wanawaona wasanii wakifanya. Hauwezi ukamwambia mzazi kwamba mimi ni msanii naimba Bongo Flava afu ukamshawishi kwamba mimi huwa naenda kanisani, hakuelewi. Lakini pia ukamwambia mzazi mimi ni msanii, upo unashuti, kuna vipande ambavyo uko kitandani uko na mkaka, afu atakuelewa haraka. Ni ngumu sana kwa mzazi kukuelewa. Kwa hiyo imani kwa wazazi inakuwa ni ndogo, kwamba binti yangu atakuwa anafanya vitu vya ovyo kwa sababu ya mazingira ambayo anakuwepo kwenye usanii. Kwa sasa hivi natamani niingie kwenye familia ya Steven Mweusi na Ndaro kwa sasa hivi. Kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi nyingi na nzuri ambazo mimi zinanivutia kila siku. Kwa hiyo natamani kati ya miongoni mwa wale wadada ambao wanafanya kazi na Steve, mimi pia niwepo. Natamani nifanye kazi na Steven Mweusi siku moja, maana najua kuna episodi nyingi za Mwemka ambazo zinaendelea. Kwa hiyo kwenye episodi ambazo zitaendelea basi na mimi niwepo. Msanii ambaye ananipa motisha, ambaye kila siku kwanza ananipigia simu, ananitia moyo, ananiambia naweza, ni mmoja tu ambaye anaitwa Isma Devan. Ni msanii ambaye anafanya kazi na Irene Uwoya. Amekuwa akinitia moyo, akiniambia naweza. Kwa hiyo huyo ni msanii ambaye naweza nikasema najua vitu vingi kupitia yeye, kwa sababu naona kazi zake anazozifanya, lakini pia naona faida ambazo anazipata kupitia sanaa pia. Ninapokuwa kazini, mara nyingi wale watu ambao wananizunguka tukiwa kazini, kwanza wananiambiaga mimi nina mambo mengi, kwa sababu sometimes wanakuwa hawanielewi kwamba ni kitu gani ambacho mimi nakitaka. Kwa sababu muda ambao nakuwa kazini nitakuwa pia nawaambia natamani niende sehemu nikashuti. Wananiambiaga na mambo mengi, kwa hiyo hawanielewi. Kwa hiyo kuna muda mwingine nakuwa nipo kazini, lakini pia bado sometimes naendelea pia kufikiria kuhusu kazi yangu ambayo pia nataka kufanya kupitia sanaa. Ningevifanya vyote kwa pamoja. Muda inaweza kuwa changamoto, lakini ukipanga vitu vizuri, muda pia lazima unaweza kugawanyika. Kwenye swala la ufamasia, nina ndoto nyingi na kubwa ambazo mimi mwenyewe natamani kuwa na ofisi yangu. Kwa hiyo nikisha kuwa na ofisi yangu lazima atakuwepo nesi hapo. Kwa mimi pia lazima nitakuwa napata muda wa kufanya vitu vingine. Unajua vijana mara nyingi hawaamini kupitia mitandao ya kijamii, lakini mitandao ya kijamii kwa vijana pia ni fursa. Kuna fursa nyingi na kubwa kupitia mitandao ya kijamii. Kuna watu wanazalisha pesa, kuna watu sasa hivi kwa siku wanaweza wakapata kuanzia 50,000. Sasa kwa mwezi ukipiga hayo mahesabu una hela kubwa kupitia kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo mimi ninawaambia vijana, kama una ndoto au unahisi una kipaji chochote kuhusu masuala ya sanaa, fanya jambo mapema. Usikubali kupoteza muda, kwa sababu ukisha kubali kupoteza muda lazima utapoteza vitu vingi pia. Dunia sasa hivi ni dunia ambayo inahitaji watu ambao watafanya vitu vikubwa na vizuri pia. Ugumu ambao unapitia ni kuna ugumu mwingi kwa sababu narudi pale pale kwenye swala la muda. Kwa sababu kama haujapangilia muda wako vizuri, utajikuta unakwama kufanya vitu vyote.